Simba wameweza kupata mdhamini mpya na kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii Facebook account, lakini pia na Instagram account wameshare ujumbe huu, lakini pia ukiambatana na picha ambayo unaitazama hapo. Anasema tunafurahi kutangaza kampuni ya Fitogether kuwa mshiriki wetu wa vifaa vya kufuatilia viwango vya wachezaji, Electronics Performance Monitoring System. Vifaa vya kampuni hii tutavitumia wakati wa mazoezi na kwenye mechi. Kampuni ya Fitogether imethibitishwa na FIFA na vifaa vyake vinatumiwa na zaidi ya timu kubwa za mipira wa miguu 320 duniani kote. Naomba nirudie, wanasema tunafurahi kutangaza kampuni ya Fitogether kuwa washiriki wetu wa vifaa vya kufuatilia viwango vya wachezaji, yani Electronics Performance Monitoring System. Vifaa vya kampuni hii tutavitumia wakati wa mazoezi na kwenye mechi. Kampuni ya Fitogether imethibitishwa na FIFA na vifaa vyake vinatumiwa na zaidi ya timu kubwa za mpira wa miguu 320 duniani kote. Klabu ya Simba imeweza kukanusha uongo wa taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mohamed Adil Erradi, raia wa Morocco, kuwa mkufunzi wao mpya baada ya kutimuliwa kwa kocha Pablo Franco Martin. Akizungumza na waandishi wa habari leo, Ahmed Ali, ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, amesema taarifa hizo sio za ukweli. Kwa hiyo mashabiki wa Simba watulie, maana muda ukifika basi rasmi wataweza kumtambulisha kocha. Ahmed Ali ameongezea na kusema kuwa wanatamani kumuona mwalimu mpya ambaye atakayeweza kuja na kutazama angalau michezo minne au mitatu katika michezo iliyosalia ya NBCPremierLeague ili aweze kufanya chaguo la wachezaji watakaobaki, lakini pia wale ambao atawapa mkono wa kwaheri. Simba tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika. Hadi hivi sasa kuna ripoti ambayo imetolewa kwamba ni nani atakayeongezwa mkataba, nani atakayeondoka ama vipi. Tetesi zimekuwa ni nyingi sana kunako mitandao ya kijamii, ikisemekana kuna wachezaji ambao wanasajiliwa, wengine wakiwa tajwa kwamba tayari walishamaliza usajili wa awali. Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba Simba tayari walishamalizana naye. Wapo kina Adebayo, lakini pia wapo wengi wengi. Sasa pia kuna wachezaji ambao wanatajwa kuachana na Simba akiwamo Erasto Nyoni, Pascal Wawa, kina Jimison Mwanuke na wengineo wengi. Simba bado hajaweka bayana kwamba ni nani atakayeweza kuondoka na ni nani atakayebaki. Sasa Ahmed Ali amezungumza na kusema kwamba hizo tetesi ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii wana Simba wazipuuze, maana hakuna mwalimu ambaye tayari wao kama uongozi washaweza kumalizana naye. La hasha, hiyo sio kweli. Kwa hiyo akasema kwamba kitu ambacho sasa hivi ni cha kufanya ni kwamba kutulia tu, na unahitaji pia mwalimu ama kumpata mwalimu ambaye atakayeweza kuja Simba, lakini pia aweze kutazama baadhi ya wachezaji, aweze kuchagua wachezaji na vitu kama hivyo, yupi atakayebaki, yupi atakayemtaka, yupi ambaye hamtaki na mambo kama haya. Wewe ni mwana Simba ama shabiki wa Simba, basi taarifa zikufikie tu kwamba mabosi wa klabu hiyo wameamua sasa kukaa mezani, na katika meza yao wana jina la kiungo mshambuliaji Morlaye Sylla ambaye anakipigia kwa sasa AC Horoya ya Guinea. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi hujachelewa. Tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook. Usisahau ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani. Pia unaweza kuachia comment yako tufahamu unatupata ukiwa wapi. Sasa habari ambazo zipo unaambiwa Morlaye anaelekea zake Simba, na ni kwamba tu kama wewe ni shabiki wa Simba basi taarifa njema zikufikie kwamba mabosi wa klabu hiyo mezani kwao wana jina la kiungo mshambuliaji Sylla ama mwite Morlaye Sylla anayekipigia pale AC Horoya ya Guinea. Sylla mwenye umri wa miaka 23 aliwahi kucheza soka la kulipwa Ureno na pia ni moja kati ya chaguo katika majina ya sajili zinazotua Msimbazi msimu ujao. Hii ni baada ya mbosi wa Simba kuridhishwa na kiwango bora cha star huyo anayekipigia timu ya taifa ya na pamoja na klabu yake ya Horoya. Hizo ndo taarifa ambazo zipo sasa. Tunafahamu Simba wanahitaji kuboresha pia kikosi chao ambacho kimefanya vibaya msimu uliomalizika, unaenda kumalizika tuseme hivyo, ndio 2020 na 2021. Sasa 21 22 kumradhi, ndio sasa Mambo gani ambayo atakayofanya kubwa zaidi ni tusubiri tu tutazame. Hizi ni tunaweza tukaziita tetesi za soka. Bado tukisalia pale Msimbazi, tunaambiwa David Etop Udo kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, hujachelewa, fanya hivyo, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Pia unaweza kuachia komenti yako tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Bwana, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa msimu wa 2021 2021-22, Simba sasa wanahitaji kuboresha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya ndani lakini pia ile ya nje, na kubwa zaidi ni kuhakikisha wanatengeneza tu zile sehemu ambazo zinaonekana kuwa na mapengo, ikiwa sehemu ya kiungo mkabaji ambayo sasa kwa sasa hivi inasumbuliwa kidogo na majeraha, tukimzungumzia Tadeo Lwanga, lakini pia tukimzungumzia Jonas Gerard Mkude, lakini pia Sadio Kanouté. Sasa unaambiwa David Top Udo ni moja kati ya wachezaji ambao pia waliweza kuja kufanyiwa majaribio na kucheza kwenye kombe la na Mapinduzi alicheza ndio. Sasa unaambiwa raundi hii uongozi unamrudisha kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga. Simba Sport Club wapo kwenye mazungumzo na Nigeria na kiungo wa zamani wa Akwa United David Etop Udo, na Simba inawania kumsajili Udo kama mbadala wa kiungo wa Uganda Tadeo Lwanga ambaye hatoongeza mkataba wake wa miaka miwili na klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Udo alikuwa na majaribio na Simba mwanzoni mwa msimu huu, lakini hakusajiliwa kutokana na utitiri kumradhi wa wachezaji wa kigeni ndani ya klabu hiyo. Endelea kukaa nasi kwa ukurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, lakini pia na hapa Talent TV. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi naomba nikutakie mtazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Itakuwa ni poa na utakuwa umetisha zaidi. Asante na kwaheri.